Jambo la msingi ambalo limetuleta hapa ni kwa sababu ya zile hashtag au ile misemo yetu ambayo ni jua kwa jua. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kuwa jua kwa jua maana yake ni nini. Kwa hiyo leo ndo tunaenda kutoa tafsiri halali kabisa ya jua kwa jua ni nini. Naitwa Corbin, Entertainment Manager wa Kitambaa Cheupe. Naomba nimkaribishe kwa heshima na taadhima kabisa Marketing Manager wa Kitambaa Cheupe aje kutuelezea maana halisi ya jua kwa jua. Miss Evita, karibu sana.
Swege move, okay.
Habari za mchana huu.
Sorry Vita. Ungekaa.
Salama.
Kwa majina naitwa Evita Lucius Tayoba, ni Marketing and Branding Manager Kitambaa Cheupe Company Limited.
Oh, sorry.
Na ninawashukuru waandishi wa habari wote kwa kuitikia wito huu na kujiunga pamoja nasi ili kuweza kufurahia shughuli hii ya leo. Leo Kitambaa Cheupe inazindua rasmi tamasha la burudani linaloenda kwa jina la 72 Hours Tunatoboa.
Jua kwa jua.
Haya yatakuwa ni masaa 72 ya burudani, na tamasha hili litaanza rasmi tarehe 30, 31 na kilele au hitimisho itakuwa tarehe 1. Hivyo basi sisi kama Kitambaa Cheupe tunajua kwamba haipingiki. Watu wengi wamekuwa wakiweka juhudi nyingi mwaka mzima, wakiweka juhudi na jitihada nyingi kukamilisha malengo yao mwaka mzima. Hivyo basi sisi kama Kitambaa Cheupe tukasema tuna kila sababu ya kuungana pamoja na wateja wetu kuburudika, kushangilia na kufurahia mafanikio ambayo tumeyapata mwaka mzima. Hivyo basi kupitia hili tamasha la burudani la masaa 72 tumewaandalia burudani nyingi tofauti ambazo hazijawahi kuwepo, na burudani ya kwanza ikiwa ni hii Mad Party, kati ya burudani nyingi ambazo tumepanga kuwa nazo katika msimu huu au katika tamasha hilo. Na hii Mad Party tumeita kwa jina la African Diwali. Hii ni event ambayo haijawahi kufanyika hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kurudi kwenye uhalisia wetu sisi kama Watanzania au sisi kama Waafrika.
Pamoja na challenge ile ya
This is our nature and this is where we come from. So sisi kama Kitambaa Cheupe tukasema we come back from the origin, tunarudi tulikotoka. What should we do? Tukaja na Mad Party. Hiki ni kitu cha utofauti na cha kipekee, moja kati ya vitu vingi ambavyo vitakuwa katika tamasha hilo la masaa 72. Hivyo basi tunawakaribisha wote wadau wa Kitambaa Cheupe na wateja wote wa Kitambaa Cheupe, lakini pia tutakuwa na burudani nyingi katika kalenda ya mwezi mzima wa 12.
challenge ya Instagram sasa. Challenge
Na moja ya burudani hizo itakuwa ni challenge au social media challenge ambayo itatembea kwenye mitandao yetu ya kijamii itakayoelezea content nzima au
maudhui.
mahudhui ya tamasha hili la masaa 12. Mkabala na hayo, tutakuwa na shughuli nyingi ikiwa ni shughuli za kijamii za kugusa jamii na kurudisha kwenye jamii yetu. Hivyo basi tunawashukuru sana. Kwa baada ya kuongea mambo mengi haya, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari, kuwashukuru sana wadhamini wetu wote ambao wametoa kila walichokuwa nacho kuhakikisha wanatudhamini au wanatusupport kuhakikisha hii shughuli inafanyika kwa ufasaha.
Ehe. Rudi kwangu. Rudi kwangu tena.
Tunawashukuru sana wadau wote wa Kitambaa Cheupe, asanteni sana kwa upendo wenu kuwa pamoja hapa.
Rudi kwangu, rudi kwangu nikamilishe.
Asante sana kwa timu ya uandaaji, bila kumsahau CEO wangu au mkurugenzi wangu Madam Jessica Kikumbi, amefanyika mkubwa sana, mchango mkubwa kwenye kuhakikisha tamasha hili linaenda mbele. Jua kwa jua, jua kwa jua, asanteni sana.
Tunatoboa. Wow. Okay. Okay. 72. Masaa 72, naomba nisisitize hapo. Kwa hiyo tunakupa ujazo wa kiburudani kwa masaa 72. Lakini sambamba na hilo, kabla sijamaliza, naomba niwashukuru sana wadhamini wetu ambao CRDB Bank. Lakini pia naomba nimkaribishe event coordinator, ana lolote la kusema.
Mimi naitwa Faraji Kakingo, napenda kujisema ni kalenda ya burudani. Kwa sasa nipo Kitambaa Cheupe as event coordinator, na jambo kubwa nafikiri watu wengi sana mmekuwa mkienjoy kupata burudani mnapokuwa Kitambaa Cheupe, na mimi kama event coordinator kupitia press hii naendelea kuwakaribisha Kitambaa Cheupe, lakini pia muendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Tumekuwa na burudani nyingi sana, na kama watu waliotangulia hapo waliposema, Tuna event nyingi au activity nyingi ambazo tumeziandaa kwa mwezi mzima.
Pazia kuhusu challenge yetu pazia.
Tunakwambia mwezi huu wa Disemba ni mwezi wa burudani. Kwa hiyo nisipoteze muda mrefu sana, ningependa kuwakumbusha tu kwamba kwenye ile challenge ni fursa kwa watu wengi sana, kuanzia dancers, TikToker, lakini kama ni influencer kwa namna yoyote ile, sisi tumeandaa challenge ambayo tunataka kuitumia kama platform ya watu wengi ambao wanataka kuona nini Kitambaa Cheupe inaweza kukifanya kwa ajili yao.
Nikazie challenge. Madam.
Tunaweza tukakutangaza wewe ukawa ambassador au ukapata vitu vingine kupitia Kitambaa Cheupe.
Ufafanue ile challenge ya nyimbo. Ufafanue ile challenge ya kudance.
Muda huu hapa ningependa timu yangu yote ya kuanzia marketing pamoja na management tusogee hapa kwa ajili ya kufungua hivyo vitambaa ili watu waweze kuona kile ambacho tulikuwa tumekificha au kilichopo nyuma ya Jua kwa Jua Tunatoboa. Sisi ofisini tayari tumewaambia, mkitaka kuisema vizuri hiyo hashtag tunasema jua kwa jua tunatoboa, au
Tunatoboa.